Mtu wa serikali na chombo cha dola, kazi yangu ni moja, ni kutaka amani na utulivu kwa wanambeya na Watanzania. Tunaogopa na tunakatazwa kabisa uvunjifu wa amani usitokee kwenye maeneo yetu, na ndicho tunacho focus kwa siku zote. Isitokee mtu kamuumiza mwingine, kampiga, wameumizana, wamevunjiana, wamechomeana moto, wamefanya nini, na vitu kama hayo, ndio sisi tunayasimamia hayo. Namna gani tunayazuia yasitokee? Lakini kipekee nimpongeze sana Dr. Mwaikali ndugu yangu. Yaani sijui, lakini wengine wameshatangulia. Nikupongeze sana kwa jinsi ulivyopokea mazingira ya tukio hili na ukafika mahali ukasema hapana, mimi kuna maisha baada ya hapa. Kama haya hayawezekani nitafanya nini? Mimi mwenyewe nilifurahi sana nikasema, naona ile nilikuwa nasema, oh, walifungiana mlango huko kanisa fulani wakachomeana watu wakafa. Nilikuwa naomba Mungu yasitokee. Watu wakachomeana wakauana wakafia humo kama walivyofanya si watu. Akaanza kunipa historia huko wapi Kyela wote. Yasitokee hayo. Lakini ulichokifanya Baba Askofu, mimi nasema niko bega na bega na wewe. Kwa sababu umeonyesha busara ya hali ya juu. Nikasema huo ndio wanaume. Na kama kutatokea kuna mazingira ya kusema tujenge kanisa, tutafute vitu gani na nini, na mkuu wa kanisa yupo, hata mimi nitakuwa ni sehemu ya kanisa la Kilutheri kwa sababu nataka amani. Mimi ninachokitaka, nataka amani kwa Watanzania na amani kwa Wanambeya. Kwa hiyo chochote kinachohitajika niambie, ofisi ya RPC na yenyewe inachangia kitu gani? Nitawaambia wenzangu na mkuu wa jeshi nitamweleza hivyo hivyo. Niseme nakushukuru sana. Mchungaji Mwambola ni ndugu yangu kwa sababu Paulo ambaye ni kakake nimesoma naye Kibasila, nimesoma naye Moshi, nimekutana naye hapa TRA, nilikuwa namwambia Mwambola. Nikamwambia bwana, mimi na mimi ni sehemu ya familia yenu, lakini ninachokiomba naomba amani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba nisiongee sana kwa sababu mkuu wa mkoa yuko barabarani anakuja, atatoa ujumbe wa mkoa huu. Lakini niseme nawapongeza sana ndugu zanguni, naomba tuendelee kumpa ushirikiano Daktari Edward Mwaikali, tuendeleze kanisa letu la Kilutheri la Afrika Mashariki.